Mwali wangu Bi Hamida, ukitaka kudumu bibi kwenye ndoa yako, unatakiwa ukayafunge masikio ya mume wako Yasisikilize maneno ya kuambiwa wala habari za umbea. Maana masikio ya wanaume bibi yanapenda sana kusikiliza maneno ya kuambiwa kuliko hata habari za Mungu. Wewe ukimwambia tu mke wako malaya, mke wako muuni, ukitoka na yeye anatoka, basi wewe ndio atakupenda zaidi kuliko hata wazazi wake. Jambo la pili mwali, uende ukayafunge macho ya mume wako, yasiwe macho juu juu bibi, yawe macho chini. Maana macho ya wanaume yapo kama tochi za trafiki, hata mwali akiwa kule yanamuona. Usipoyafunga macho ya mumeo bibi, uiandae ndoo ya kuhifadhia machozi, maana utalia mchana bibi wewe, utalia usiku. Upo nyonyo? Jambo la tatu bibi, uende ukaifunge mikono ya mume wako asihonge. Iwe akipata pesa zinakuja kwako na kwa wazazi wake basi. Usipofanya hivyo bibi wewe, mshahara wote utaishia kwa kimada. Kwako zinakuja story. Kilienda kilirudi, kilipanda kilishuka. Mke wangu sijui hivi, mke wangu sijui vile. Bibi kwako anakuja maneno matupu, kwa mwenzako zinaenda noti. Bila kusahau kuifunga miguu ya mume wako. Iwe akienda kazini, safari nyumbani. Yaani mguu kazini, mguu nyumbani. Mguu nyumbani, mguu kazini. Marufuku bibi kwenda baa, kijiweni au sehemu yoyote ile ya starehe bila uwepo wako. Na usipofanya hivyo bibi, utaishia kupuliza moto, kupika watapika wenzako.
Hamida, anayekwambia somo yazingatie na ukafanyie kazi, sawa?